Bana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli na kila mmoja anazungumza la kwake, haswa kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo matukio yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara. Sasa hivi maswali mengi yamekuwa ni kwa upande wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga kwa kile ambacho kinaendelea. Wanakwambia kwamba kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans wao wakishinda, basi timu zinadhaminiwa na GSM, yani familia. Lakini huku kwenye upande wa Simba wao wakishinda, stori kubwa inakuwa ni kwa upande wa waamuzi, na mara nyingi imekuwa inatokea hivyo. Sasa wiki hii tunafahamu kwamba matukio kadha wa kadha yameweza kutokea kwenye upande wa klabu ya Yanga baada ya ushindi mbele ya Singida. Mambo mengi yakawa yanazungumzwa kwamba bwana Singida walibadilisha kikosi kwa sababu kikosi ni familia. Lakini pia kwenye mchezo ambao tumeshuhudia pia siku ya jana kwa upande wa Simba, na wenyewe baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Namungo, baada ya mwamuzi kutoa penati tatu huku mbili wakizipata, moja akikosa, lakini pia moja akifunga goli la kawaida. Kwa upande wa mashabiki wa soka hapa nchini, kitu kikubwa zaidi ambacho wameweza kuzungumza ni kwamba waamuzi wamekuwa wakiibeba klabu ya Simba. Sasa kama ambavyo tunafahamu mara zote wachambuzi wamekuwa wanachambua mara kwa mara matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza, na mimi hapa nimekuletea pia story kwa upande wa wachambuzi kwa kile ambacho wameweza kukiandika kupitia kwenye kurasa zao za kijamii. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwa upande wa Othman Kazi ni moja ya mchambuzi wa soka ambaye amekuwa akiangalia au akitazama kama VAR yale makosa kwa upande wa waamuzi. Lakini pia kikubwa, kabla sijakwenda kutazama hapa kwa kile ambacho wachambuzi wengi wameweza kuzungumza hasa kwenye tukio ambalo limeweza kutokea kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa mechi ya Namungo dhidi ya Simba. Lakini pia kikubwa ni ile kadi nyekundu ambayo imetoa sintofahamu. Kabla sijakwenda huko nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu sana tuweze kuiangazia nini haswa ambayo wachambuzi wameweza kuiandika. Tuanze na mchambuzi wa soka kupitia Azam ambaye ni Othman Kazi. Ameweza kuchambua kwa kile ambacho mwamuzi ameweza kukiamua. Kwanza alianza na upande wa kadi nyekundu ambayo Namungo ameweza kuitoa. Kwa upande wa mchambuzi Othman Kazi, kwa kile ambacho amekiandika ni kwamba yeye kwa maono yake kama mwamuzi ametoa kadi nyekundu kwa mazingira yale, ya maana kwamba kwa upande wa mchezaji Mkombozi alitoa kauli ambayo ni ya matusi, na ndio maana moja kwa moja mwamuzi aliweza kutoa kadi nyekundu. Hakuna mwamuzi ambaye ana uwezo wa kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji bila kuwa na tukio lolote. Kwa tukio lile ukiwa mbali, ya maana kwamba unafahamu moja kwa moja mchezaji ameweza kutoa kauli ambazo si za kimichezo, na ndio maana aliweza kupewa kadi nyekundu. Lakini pia kuishia hapo, akaweza kuzungumzia penati tatu ambazo ameweza kuzipata kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini amegusia pia penati ambayo aliangusha Shomari Kapombe kwamba kuna mgusano baina ya yeye mwenyewe pamoja na Erasto Nyoni. Kama mwamuzi alikuwa na uwezo wa kuamua kama kuna uwezekano wa kuweza kuamua kama isiwe penati ama iwe penati kutokana na mazingira. Lakini yeye kwa upande wa mwamuzi, baada ya kuona tukio kwa upande wa mchezaji wa Namungo Erasto Nyoni kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kucheza mazambi. Lakini kwa penati zingine ni kongole kwa upande wa mwamuzi kutokana na kile ambacho aliweza kukiamua. Twende kwa mchambuzi Juma Hayo kwa kile ambacho amekiandika. Ameandika kwamba refa wa leo apewe dabi. Nimependa namna ambavyo ametafsiri sheria ya mpira wa miguu. Simba penati zote tatu ni clear kabisa, hakuna doubt hata kidogo. Huu mpira tunaocheza na tunaojua, lazima tuwe wa kweli. Kudos kwa waamuzi, hajaangalia idadi ya penati anazotoa, ameangalia zaidi matukio. Hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wa Juma Hayo ameweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wa mchambuzi Jemedari Saidi bado hajaweza kugusia, huenda baadaye tukaweza kuona akaweza kuandika kitu kupitia matukio ambayo Simba ameweza kuyapata. Lakini kwa upande wa Edo Kumwembe, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba refa, namba yangu unayo, mpira ukiisha nieleweshe hiyo redi au ndo ubaya ubwela. Hicho ndicho kitu ambacho ameandika kwa upande wa Edo Kumwembe. Lakini pia kama ambavyo tumefahamu kwa upande wa Oscar, Oscar ni mmoja wa wachambuzi ambao wamekuwa wakizungumza mpira wa miguu kiutani zaidi. Yeye kwa kitu ambacho amekiandika, ameandika kwamba timu kubwa zote duniani zinasemwa, big up Simba kwa kuwa wakubwa. Lakini pia kuishia hapo akaongeza kwa kuandika kwamba wewe ingia tu kwenye boksi, mambo mengi muachie refarii. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo wameweza kuandika wachambuzi wa soka hapa Tanzania.